Moja kati ya movie ambao hupaswi kuacha kuiangalia kabisa mwaka 2026 basi ni hii hapa. Hawa ni masista ambao anaitwa mmoja Sister Juliet akiwa na rafiki yake huyu wanapenda bata kishenzi, yani wao ni wazinzi kinoma. Huyu mwenzie anaitwa Sister Amara. Hawa ni masista kabisa wa kanisa Katoliki, lakini michezo yao inaweza ikakuacha hoi kishenzi. Basi ungana na mimi ili uweze kupata mafunzo ya imani. Twende pamoja. Hapa barabarani kuna huyu sister anaitwa Sister Natasha, yuko hapa barabarani anasubiri usafiri. Sifa yake kubwa, anajali kweli kuhusiana na usista wake. Baada ya muda kidogo, kuna ndinga fulani kama inapita hivi, afu mbele ikasimama. Basi akaanza kurudi reverse ili kumrudia Sister Natasha. Habari sister, habari za asubuhi. Huyu jamaa anaitwa Desmond, huwa ni mzee wa toto zikishenzi kiasi kwamba mpaka amevutiwa na huyu sister, na hapa anamsisitiza sister ampe lifti mpaka anakoelekea, lakini sister hahitaji kabisa lifti. Huyu mwamba ikabidi amwambie sister kwamba itakuwa ni dhambi sana kama akiamua kumwacha pale wakati ana usafiri na anaweza akamfikisha mpaka anapoenda. Sasa sister maneno yale yalimgusa Desmond, akawini mchongo na akambeba sister ili kumpeleka mpaka nyumbani. Wakati wako katika safari, tunarudi huko katika chuo cha usista. Hapa ni Sister Amara, kama kuna kitu anakiwaza hivi, mara kidogo mlango unabishwa, anayekuja kuingia huyu ni Sister Juliet. Sister Juliet amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu sister mwenzie ambaye anaitwa Sister Amara. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba Sister Amara hayupo, hawa ilibidi watake kujiachia humu ndani. Basi kabla ya yote ilibidi Sister Juliet aende akafunge mlango taratibu ili mambo yao yaanze. Kama kawaida hawanaga muda wa kupoteza, yani hawa ni wazee wa bata na kufanya mambo yao ya kishenzi mzee. Basi wanaanza kuchukuana mdogo mdogo kitandani, na huku ndio tayari Sister Natasha ameshafikishwa nyumbani. Basi mrembo Natasha anajaribu kumshukuru Desmond. Mara kuna huyu mzee anatokea ndani hapa. Huyu huwa ni baba yake Natasha. Huku Natasha analalamika kwamba Desmond hakupaswa kabisa kumfikisha mpaka nyumbani, lakini Desmond anaomba samahani sana kwa kuweza kufanya vile. Ilikuwa ni moyo wangu tu umeamua nifike hapa. Sasa mzee kama akawasalimia hivi kwa kuguna, kuna kitu anataka kuongea, lakini Natasha akamzuia baba yake asiongee. Basi mchizi ilibidi abebe mabegi ili kumsogezea Natasha. Ningekuwa na furaha kama sio padri aliyekuleta, asante kwa lifti yako. Basi Natasha akaamua kuingia zake ndani, akimwacha pale baba akiwa anataka kujaribu kuongea na Desmond. Sasa Faza hapa anamuuliza Desmond kwamba imekuwaje amemleta Natasha. Ah, nimemsaidia tu, nimemkuta njiani. Sasa baba yake Natasha akaanza kuchunguza gari na baadaye akamuuliza, usiniambie kwamba wewe ni padri, kwa sababu mapadri kila wakati wao wako serious. Ah, hapana, mimi sio padri, siwezi nikawa padri afu nina kilingi sikioni. Oh, kweli? Basi baba alifurahi kinoma. Sasa ni kwamba Faza alimkaribisha Desmond vizuri sana kiasi kwamba alihitaji kumpatia hata kinywaji, lakini Desmond alimwahidi atarudi siku nyingine. Basi huyu mzee ni kwamba alifurahi tu kumuona Desmond pale akiwa amekuja na mwanae Natasha. Basi Desmond akaamua kuamsha zake, huku Sister Juliet na Amara wamegeuza dormitory yao kuwa disco mzee, wanaenjoy na kuruka kinoma. Hivi ni vitu vya aibu kishenzi kwa masista kuendelea kufanya hivi. Basi wanajiachia kishenzi yani, kwa kuwa Sister Natasha hayupo na hiki ni chumba ambacho yeye amekuwa akilala na Sister Amara. Basi humu ndani ni mauno tu, kwa kuwa wako peke yao, sigara kishenzi, mambo ya mvinyo vibaya mno. Na huku ni Desmond akiwa na mchizi wake huyu. Sasa anajaribu kumuelezea jinsi alivyokutana na Natasha, alafu ni mzuri kishenzi. Hapa ni kwamba huyu mchizi Desmond alishamuelewa Sister Natasha, yani yeye hajali kabisa kuhusu Natasha kuwa ni sister, hapaswi kabisa kuolewa. Sasa rafiki yake anamshangaa, hivi unajielewa kweli? Unaanzaje kuanza kumfikiria mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Yesu Kristo, yani asiolewe alafu wewe umpende? Ila mwamba Desmond ndio tayari kashaamua. Yeye anasema kwamba natamani ungemuona jinsi yule mtoto alivyo mzuri, yani ni mithili ya malaika yani. Sasa hapa Desmond anajaribu kumshawishi rafiki yake ili aamini kwamba Sister Natasha ni mzuri kishenzi na amempenda toka moyoni, ila mwamba hakubali kabisa yani. Ratiba za Sister Juliet na Sister Amara wao zinaendelea ni bata tu. Hapa wapo klabu mzee, kila mmoja anarusha tu mguu hapa, mziki ni mwingi, pombe ni nyingi, wala hawaelewi wala nini. Wakimaliza shughuli zao wanarudi taratibu huko hosteli kwao. Yani haya ni maisha ambayo wanayafurahia sana kuliko chochote. Basi huwa wakitoka kwenye mishe zao wanarudi kimya kimya usiku, basi wanafungua hivyo geti taratibu kama kawaida yao, na kila mmoja anaingia ndani. Basi wakiingia ndani tena huku michezo ni ile ile, yani wao hakuna kupoa, hakuna kupumzika. Yani hawa kwa Kiingereza tunaita lesbians, yani wadada ambao wanashiriki mapenzi kwa jinsia moja. Sasa huku Natasha anafanya usafi, baba yake akiwa anamchunguza kishenzi, sijui tatizo ni nini, lakini shida moja, baba yake hahitaji kabisa mwanae kumuona ni sister, kwani yeye anahitaji wajukuu, ndicho anachokiwaza mzee. Lakini Sister Natasha anapenda kweli kuwa sister, hahitaji mambo ya mapenzi kabisa, kwani kuna tukio ambalo tutaliona mbele lililoweza kumfanya afanye hayo maamuzi. Sasa hapa amekuwa akigomana sana na mzee, mzee akijaribu kumshawishi kumwambia kwamba yeye anahitaji wajukuu na wajukuu wawe wanacheza pale kwenye ua wake, lakini Sister Natasha anachukia kweli kusikia hizo habari. Basi hapa ni mabishano tu kati ya baba na Natasha. Natasha anahitaji kuendelea kuwa sister, lakini mzee yeye anahitaji kupata wajukuu tu, ndicho anachokiwaza. Ushetani wa Sister Juliet umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba unamtamani sister yoyote pale katika chuo chake. Sasa kuna huyu sister yuko anapaka mafuta, Sister Juliet anamtazama akiwa anasifia kweli ngozi yake, mawazo yanampeleka mbali kishenzi, anatamani hata huyu naye angekuwa kwenye michezo yao ili aweze kumtumia. Sasa huu ni ushetani wa kiasi Gani wa huyo sister kiasi kwamba yeye hawazi wala nini, akiona tu mwanamke mwenzie basi amemtamani. Basi mrembo bila kuelewa yuko na paka zake mafuta taratibu, haelewi nini Sister Juliet huku nyuma anamuwazia. Basi anakuja kugeuka, anamuona kama Sister Juliet hayuko sawa, anajaribu kumuita mara mbili mara tatu, lakini Sister Juliet tayari yuko mbali kishenzi. Baada ya Sister Juliet kusikia, basi anashtuka kinoma. Sister Juliet, hivi uko sawa? Ah, niko sawa, wala usijali, nilikuwa tu natafakari kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo msalabani. Oh, sikupaswa kukushtua, samahani. Hapana, wala usijali. Sasa leo ni siku ambayo tunamuona Desmond akiwa amerudi tena kwao Natasha kama alivyomwahidi mzee wake Natasha. Basi wamekaa pale na kamletea mvinyo. Mzee anapenda mvinyo kishenzi. Basi hapa walikaa wanapiga stori kishenzi ikiwa Natasha ametoka. Lakini muda si mrefu Natasha aliingia pale nyumbani, kitu ambacho hakikumfurahisha kabisa kumuona pale Desmond nyumbani. Baba anajaribu kuongea na Natasha juu ya ujio wa Desmond, lakini Natasha anaonyeshwa kabisa kutofurahishwa na kamwambia baba kwa kukasirika, huyu amekuja kwa shughuli zako na sio zangu, kwa hivyo nyie endeleeni kuongea, mimi hainihusu kabisa. Natasha anawacha pale, Desmond hakukubali, ilibidi amfuate Natasha. Sister, sister, nani amekupa ruhusa ya kuja hapa nyumbani? Ni mzee wako. Sijamaliza kuongea, kwa sababu ulinipa lifti haina maana kwamba unatakiwa kuja tu nyumbani na kutaka kuniona mimi. Na sasa kwanza nalipa kwa lifti ulionipa, chukua pesa yako. Natasha hataki mchezo kabisa, kataka kumpatia nauli ya lifti ambayo alimpatia mara ya kwanza mpaka kumleta nyumbani hapa, ila mwamba anashangaa tu, Natasha amekuwa na hasira kishenzi. Basi Natasha akaweka pesa ile pale, afu akaamua kuingia ndani. Huyu mwamba kikamshuka, ilibidi arudi kwa babake Natasha. Sasa akamwambia mzee, hivi kama unahitaji aolewe, kwa nini umemruhusu awe sister? Mzee akaja kujibu kwamba ingelikuwa ni maamuzi yangu kwamba awe sister, basi ungemkuta hapa nyumbani amevaa nguo za kisista, ila nilishamkatalia kabisa kuvaa hizo nguo za kisista endapo tu akiwa chini ya paa ya nyumba nilojenga mimi, hapaswi kabisa kuvaa hivyo vitu. Mimi sio chaguo langu, ni yeye alilazimisha. Basi baada ya Desmond kupata maelezo kutoka kwa mzee wake kwamba mzee sio michongo yake kabisa mwanae kuwa sister, aliamua kuaga na kutaka kuondoka. Baada ya kuondoka, ugomvi unakuwa ni ule ule, baba na mtoto hawaelewani, kisa vitu ambavyo wanahitaji mzee, lakini mrembo hahitaji kabisa, yeye lengo lake ni kuwa sister. Sasa mzee akamwambia kwamba utaolewa tu kama mimi niko hai, jua utaolewa tu, labda mimi niwe nimekufa ndio hautaweza kuolewa kabisa. Ngoja tuone hii vita ya kihisia inaenda kuishaje. Basi mzee aliapa kabisa hawezi kumwacha mwanae aendelee kuwa sister na asipate mjukuu. Basi huku nyumbani Desmond anamuwaza kweli sister, na anawaza imekuwaje yeye akampenda sana yule sister, hajawahi kupenda kabisa hivi, kwa sababu ni bonge la player. Yani hawa wawili, mmoja ni mlezi wa masista hapa. Sasa mara ghafla wanashangaa kuona ugeni wa Sister Natasha ameamua kurudi, ikiwa likizo yake aliyopewa haijaisha kabisa. Wanajaribu kumuuliza kama kuna tatizo, lakini yeye anadai hakuna tatizo lolote, ameamua kurudi. Basi wakamruhusu aingie ndani. Huku ndani Sister Amara ameshika mvinyo kama anataka kunywa, mara mlango unabishwa, inabidi ashtuke na aanze kuificha. Sasa anauliza nani anaingia, kumbe anayeingia ni yule bishosti yake. Basi alifurahi kumuona mzee, wakaanza kutaka kufanya yao. Sasa hapa Sister Amara anatoa bonge la tango mzee. Sasa sijui hivi ni vitu vyao, hatuelewi, ngoja tuone. Wakati anataka kuendelea na mambo yao, mlango tena unabishwa. Sasa hapa ndio kimbembe tena, huyu ni nani anakuja? Basi ulianza kuweka mambo sawa akiwa anatetemeka kishenzi, na huku Sister Natasha anabisha hodi kwa nguvu. Hawa hawamfungulii kabisa, kama hawamsikii, wakiwa wanaendelea kuficha mambo yao. Basi ilibidi wajiweke saa haraka haraka na watake kwenda kumfungulia. Huyu mmoja Juliet akajifanya yuko kwenye maombi ya nguvu kishenzi, yani anasali zake rozari safi. Basi wanamfungulia kwa bashasha kishenzi, afu wanarudi kuendelea na maombi. Kweli shetani ni shetani tu, hakosi mbinu. Huku kwa mlezi wa masista kuna taarifa inakuja. Huyu mrembo anamwambia sister mlezi kwamba kuna ugeni, huyu anaitwa Imelda, sister kutoka St. Oscar amekuja kututembelea. Oh, sawa, mruhusu aje. Basi hapa ni kwamba kuna ugeni unakuja hapa uliojitambulisha kwamba unatoka katika shirika la St. Oscar. Basi baada ya ugeni kufika hapa ofisini, walisalimiana, kumuuliza jina, akajitambulisha kama yeye ni Sister Margaret na ametoka katika shirika St. Oscar, amekuja hapa ili kumuona Sister Natasha. Basi hapa Sister Natasha akiwa ndani huku mlango unabishwa na anawaruhusu kuingia wanaobisha hodi. Basi anayekuja kuingia ni yule sister mlezi na huyu aliyejitambulisha kwamba yeye ni Sister Margaret. Sasa Sister Natasha anaambiwa kwamba una mgeni hapa, yeye mwenyewe hajui taarifa yoyote kuhusiana na mgeni, basi anashtuka kinoma. Basi Sister Margaret anaruhusiwa kuingia, atakaa hapa wiki nzima. Wiki? Oh, kuwa huru sawa eh? Asante. Sasa baada ya sister kuondoka huyu, wanabaki hawa wawili ndani. Hivi nakujua wewe? Hivi haunikumbuki? Hapana, sikukumbuki, naomba nikumbushe. Hapa Sister Magdalena anaenda kufunga mlango vizuri ili aweze kumkumbusha vizuri Sister Natasha, kwani ameomba kukumbushwa kama wanafahamiana. Basi hapa tunamwona Sister Magdalena akiwa anatoa barakoa pale, anakuja kutoa hivi Desmond. Sister Natasha anapigwa na butwaa kumuona ni Desmond kwamba ndiye aliyekuja hapa na akijifanya ni wa kike. Unanikumbuka sasa eti? Unafanya nini hapa? Samahani, mimi nimekuja hapa kwa kufikiria hii ndiyo njia pekee ya kuwa karibu mimi na wewe. Sina chaguo lolote, imebidi nifanye hivyo. Nisamehe, umefanya dhambi kubwa sana kuwaza hilo swala na naenda kukushtaki. Hey, wewe subiri, haupasi kwenda haraka. Sasa hapa Desmond kuna namna fulani anataka kumtuliza Sister Natasha ili asiende kutoa siri ya Desmond. Basi akashusha kibegi chake. Pale kwenye kibegi akatoa kama cheti fulani hivi, akamwambia unaona hiki cheti ni cheti ambacho ulitaka kufunga ndoa miaka mingi iliyopita, na katika simu yangu hapa nina picha zako kati ya wewe na ambaye ulitaka kufunga naye ndoa. Unajua kabisa hii siri ikifahamika wewe haupo hapa tena, utafukuzwa. Kwa hivyo niruhusu tu niendelee kukaa hapa na mimi nitunze siri yako. Sister Natasha akaanza kutetemeka kishenzi, huyu amepataje hizi nyaraka? Sasa hapa Desmond anajaribu kumwambia Sister Natasha kwamba ampe tu hiyo wiki ya kuweza kukaa naye, kama hatompenda basi atamuacha huru kabisa, lakini yeye ana uhakika kwamba Sister Natasha atamkubali tu huyu mchizi. Basi Sister Natasha hakuwa na chaguo, ilibidi amkubalie tu mchizi kukaa pale ile wiki. Basi huku huyu ni mzazi wa Natasha, ilibidi ampigie kijana kumuuliza anaendeleaje. Sasa ni kwamba hii mission ameipanga na mzee wake, wakiwa wanaamini kwamba huyu mrembo lazima tu akubali na aingie kingi. Basi anaulizwa ameendeleaje, huyu mwamba anamwambia bado ni pagumu, lakini mzee anamsisitiza kwamba afanye kama ambavyo alimuelekeza mpaka mtoto wake atampenda tu kwa sababu anamfahamu. Na leo hapa Natasha anajaribu kumtambulisha kwa rafiki zake wale, ambaye mmoja analala naye katika kile chumba, ambaye ndiyo Sister Amara na huyu mwingine ndiyo Sister Juliet. Basi walimkaribisha kinoma wakiwa wanafahamu huyu ni mtoto wa kike, yani ni sister mwenzao. Sasa huyu mwamba inabidi asubiri watu wote walale na yeye ndiye alale, na hawezi kabisa kubadilisha nguo kwani atatambulika. Sister Amara anajaribu kumuuliza kwa nini abadilishi nguo, ila huyu mwamba anasema yeye atabadilisha tu wala hamna shida. Basi ndio hivyo, hii ndio lala yao ya kila siku. Mwamba leo ametoka kuoga, amejiachia kishenzi, anaingia Sister Natasha. Basi pale anaanza kuona aibu kishenzi kumuona ule mwamba amevaa vile. Sasa wakati pale wanaoneana aibu, mlango ukabishwa hodi. Alichokifanya huyu jamaa Desmond ni kukimbia chooni ili aende akabadilishie nguo huko huko afu atoke. Basi anayeingia ni Sister Amara, naye alikuwa na shida ya kuingia chooni, hivyo basi ilibidi asubirishwe pale mpaka Sister Margaret atoke mule ndani. Na hii ndio pona yao bwana, hawakuweza kugundulika kabisa. Sasa huku kwenye maombi, Sister Margaret anaonekana kabisa hawezi protocol za Kikatoliki, yani kuna namna tu fulani mpaka Sister Juliet anakuwa anamshtukia. Hawa wanaimba, yeye anaonyesha nyimbo hazijui wala nini. Na hapa ni siku baada ya maombi, Sister Natasha anakagua nguo zake ili aende kufua, lakini hazioni kabisa kwenye kabati. Anajaribu kumuuliza Sister Amara. Sister Amara anamuelekeza na kumwambia kwamba yule rafiki yako amezichukua na ameenda kufua. Sasa Sister Natasha akashangaa kinoma, yani hayo mazoea vipi? Basi akaondoka pale na hasira, na Sister Amara akaanza kujiuliza tatizo ni nini, kwani si rafiki yake tu, lakini akaamua kuachana nayo. Huku anamkuta kweli mwamba Desmond yuko nafua nguo zake. Hii yote ni kufanya tu apendwe, lakini Natasha na hasira kishenzi akamwambia kabisa, siku nyingine usirudie kabisa kufanya kitu kama hiki, na sitaki mazoea kabisa katika nguo zangu. Desmond akaomba tu samahani. Hapa ndio wanakuambia mtafutaji achoki, akichoka basi amepata. Sasa hapa tunamuona kama Natasha hivi anakimbizwa. Basi anakimbizwa na mtu ambaye hamfahamu wala nini. Huku mbele anakuja kukutana na Desmond. Desmond ni kama anaanza kumsaidia, ikiwa yule anayemkimbiza ameshika panga. Basi Desmond akajitahidi kweli kumsaidia. Basi huku kumbe amelala, anashtuka, alikuwa anaota ndoto mbaya kishenzi, kiasi kwamba alianza kutetemeka kinoma. Desmond alishtuka na kuanza kumkumbatia na kuanza kumbembeleza, kumwambia asiwe na tabu kabisa. Basi kosa linaanzia hapa. Kumbuka usiku huu hapa Sister Amara hakulala ndani pale, watu wakaanza kukisi mzee. Basi hawa penzi linaanza tayari. Mwamba Desmond kashashinda mtihani mzee, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwamba kama kawaida ilibidi amke mapema na ajiweke sawa ili asitambulike. Basi chap chap alivaa nini fresh akae sawa. Sasa wa tayari wakikaa hata wakisimama hivi wanatamani kufanya yao mzee. Tayari huyu mrembo kashamkubali Desmond. Ni mwendo wa makisi tu sasa hivi. Wakati wanakisi mara mara anatoka chooni kidogo wafume, lakini wakazuga hivi. Basi wakachukuana na kupelekana nje, lakini ukweli ni kwamba Sister Amara tayari ameshaanza kuhisi kitu tofauti mule ndani. Alichokifanya ni kumpa umbea rafiki yake Juliet na kumwambia kwamba anahisi Sister Margaret yeye ni lesbian na yeye yani anashiriki mapenzi ya jinsia moja wanawake kwa wanawake. Basi anamwambia rafiki yake, lakini rafiki yake hakubali kabisa, hakubaliani naye kabisa yani. Leo Juliet ilibidi amuite Sister Margaret ili kumjaribu kama anaelewa chochote ili waweze kufanya yao, lakini huyu mwamba majibu yake yanaonyesha kabisa yani hata hajui chochote kinachoendelea. Basi anajifanya haelewi chochote anachokisikia pale, kiasi kwamba Sister Juliet akakata tamaa na kuamua kumwacha. Sasa kama kawaida yao usiku huwaga wanaamka na wanataka kwenda kukiwasha bafuni. Basi waliamka taratibu na kuingia bafuni na kwenda kukiwasha mzee. Yani tayari Sister Natasha kashakuwa addicted na huu mwamba. Basi baada ya kukiwasha wanarudi taratibu kulala kitandani. Sasa leo asubuhi hii hapa mwamba anashtuliwa. Sister Amara anajaribu kumuuliza wewe ni nani? Unamaanisha nini? Wewe ni mwanaume? Sasa hapa ni kwamba Sister Amara aliona mchizi mchuma huko standby, kitu ambacho kilifanya ajue kwamba huyu ni mwanaume. Sasa hapa ndio tayari wamegundulika. Sasa anajitetea huyu akamwambia kwamba ni bora uache kuongea, vinginevyo nitapiga makelele. Basi mwamba ilibidi akubali na akatoa barakoa, midevu imemsimama kishenzi yani. Na hapa tunamuona akiwa spidi anakuja kumpa umbea rafiki yake Juliet. Basi akamtoa hapa alikuwa yuko naongea na huyu sister. Sasa ndo hapa nampa taarifa kwamba Sister Magdalena yeye ni mwanaume wala sio wa kike. Juliet alishtuka kishenzi yani. Basi hapo alianza kumjadili. Sasa Sister Juliet akasema kwamba hiki kitu lazima niende nikaseme. Mara ghafla akatokea Natasha, niko tayari.
Kusemwa na niko tayari kuonyesha kuwa niko na mwanaume. Basi watu walipigwa na butwa mzee. Sister Natasha amebadilika ghafla. Basi hapa Sister mlezi anashtuka kuona Sister Magdalena ni mwanaume, haamini kabisa yani. Hawa wanaomba samahani. Sister mlezi alichanganyikiwa kishenzi. Basi hapa Sister Natasha ilibidi aanze kuelezea ni kwa nini ilikuwa hivyo. Basi tunarudishwa kipindi cha nyuma ambayo ni siku alitakiwa kufunga ndoa. Hapa anapambwa kishenzi, lakini wakati wanaendelea na mapambo, mzee yuko pembeni hapa anafurahi kinoma. Kuna ujumbe unaingia katika simu yake Natasha. Sasa ujumbe ule unamfanya huyu mrembo anataka kuzimia kabisa. Hao wengine wakapaniki. Huyu mmoja ilibidi achukue na asome ule ujumbe. Ujumbe uliandikwa kwamba hii ndoa haitawezekana, mimi siko tayari kukuoa, nilikosea. Sasa hili ndio lilikuwa tatizo la huyu sister kukataa kabisa kuhusu mahusiano na kutaka kuingia kuwa sister, lakini ikiwa sio moyo wake umehitaji. Basi ameishi kwa stress kinoma. Mara ya kwanza anataka kujinyonga na mara ya pili anataka kujinyonga pia. Yani haya ni maisha yake ya stress kinoma, mpaka ambapo alitokewa na dada mmoja hivi kama ndo akamsaidia ili asiweze kujinyonga. Siku anakutana naye tena anajaribu kumuonya, lakini udada hajitambulishi yeye ni nani, na mara ghafla yule dada akayeyuka mzee. Hapa Natasha ndio aliona kwamba pengine huyu ni malaika ambaye anamtokea na ndio kufanya maamuzi ya kwenda kuwa sister, kitu ambacho hata baba yake hakuwa anapendezwa nacho kabisa. Basi hawa ilibidi huku wafukuzwe tu, aruhusiwe kuacha usista ili aendelee na maisha mengine na Desmond. Basi anarudi huku, mzee alifurahi kinoma kumuona Desmond tayari ameshinda hiyo vita mzee, na hili ndio lengo kuu la mzazi wake Natasha. Sasa mzee anaongea lugha moja na mwanaye Natasha kwa furaha ya kishenzi yani. Basi kwa mara ya kwanza mzee ana furaha kinoma, na huku hawa washenzi leo wanaendelea mambo yao. Bahati nzuri kuna sister anawarekodi taratibu, wakiwa hawajui kinachoendelea, wao wako bize na ushenzi wao mzee. Basi baada ya kujua walishtuka kinoma yani, na hawana cha kujitetea mzee. Kumbuka naye warekodi ni huyu sister ambaye ni mlezi wao. Basi na wao kitu kinachofuata ni adhabu ya kufukuzwa pale kama ambavyo wenzao wamefukuzwa. Basi hawa wanatetemeka kishenzi, kila mmoja analalamika kwamba mama yake atamuua. Wakati huku picha yetu inaisha kwa furaha, Natasha akiwa anavishwa pete na mchizi ambaye ni Desmond. Kitu pekee cha kujifunza hapa ni kwamba kama unaona hauwezi kuingia mazima kwenye huduma ya Mwenyezi Mungu, basi usijaribu kuingia. Imeandikwa, kama ukitaka kuwa moto kuwa moto, na kama ukiwa baridi basi kuwa baridi, na usiwe vuguvugu. Kama umependa picha hii hapa, nimekuwekea linki kwenye description, nenda kaangalia full, utafurahi.